Lakini nimekuja hapa Fountain Gate Academy. Kwangu ambalo ningeomba mlifanye Fountain Gate Academy, la kwanza mmeshalifanya, mmejisajili kama academy ya michezo. Lakini ya pili sasa, hakikisheni mnaenda hatua ya mbele zaidi, na hatua yenyewe si vibaya mjisajili kama mawakala pia wa vijana wanaoonesha vipaji vya michezo. Ninyi hapa mmesimama kwenye soka, jisajili rasmi. Mpaka sasa katika nchi yetu eneo hili la mawakala halijakuwa sawasawa. Nataka kuwahakikishieni ya kwamba tupo kwenye utaratibu wa kuwatambua mawakala wote, ili hata vilabu vinavyokwenda kusajili vijana wenye vipaji na kuwachukua katika timu zao wapite katika mikono ya mawakala rasmi wanaotambulika na serikali, wanaolipa kodi za serikali kwa kila kipato kinachopatikana, kwa kila transaction inayofanyika ya mchezaji amenunuliwa au mchezaji ameuzwa, basi serikali na yenyewe iweze kupata haki yake. Ndio maana nikasema na ninyi Fountain Gate, jielekezeni huko. Tunataka michezo hii iwe na mchango kwenye pato la serikali. Michezo ni burudani, lakini michezo pia vile vile ni kipato na michezo ni uchumi. Unafahamu kuwa baadhi ya watu hivi sasa katika mawakala wako watu ambao hawafanyi vyema sana. Inawezekana kwamba wachezaji wakashindwa kusema, lakini yuko mtu anaajiriwa na katika mikataba anaambiwa, bwana wewe utalipwa shilingi milioni 1, lakini analipwa 300,000, 700,000 yote inaishia mifukoni mwa watu. Sasa serikali tunajipanga vyema, kwanza kuwatambua, kwa sababu tunataka kila kitu kiwe na mchango katika taifa. Vijana wa Kitanzania na wale wasiokuwa wa Kitanzania wanaokuja kucheza wote wachangie katika pato la taifa. Ndio mpango kamili wa kufanya professionalism. Michezo iwe kweli ni michezo ambayo ya kiprofessional. Tunataka tufike mahala huko, tutoke kabisa katika amateur twende katika michezo ya kulipwa, na sisi serikali tuweze kupata mchango wa michezo ambayo ni sekta kubwa inayotoa ajira, lakini vile vile inayoweza kuchangia kweli kweli katika pato la taifa. Tumeona nchi nyingi duniani zinafanikiwa kupata wigo mpana wa mapato kupitia kwenye michezo na sanaa, na sisi tunafanya hivyo sasa, kujielekeza kuhakikisha kwamba sanaa na michezo na utamaduni ziweze kuwa na mchango mkubwa katika ustawi wa jamii yetu na katika pato la taifa letu. Kwa hivyo ninakuelekeza kuwa ingia huko, itangaze Fountain Gate Academy, tafuta mawakala wa kimataifa, shirikiana nao, jenga talents hapa, kisha weza kumarket vizuri na wewe uweze kuingia kikamilifu kabisa. Nataka vilabu viweze kumkagua hata yule wakala mwenyewe. Huyu wakala tunayeshirikiana naye analipa kodi katika nchi yake, analipa kodi katika taifa hapa, anafanya kweli, ana mchango chanya, asiwe mtu wa kona kona ambaye kwamba hana mchango. Transaction kubwa zinafanyika, mtu anapata mamilioni ya pesa, lakini mtu huyo hana mchango wowote katika taifa lake.